Moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuzungumza kupitia E-News ya EastAfricaTV ni Bilionea Shillah. Anasema kwamba hayati Dr. John Joseph Magufuli hakuogopa kifo, na ndio maana hata kwenye hotuba ambazo alikuwa akizitoa alikuwa akisema kwamba ameyatoa maisha yake yote kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo kwa imani yake yeye kama nabii anaamini kabisa Dr. John Joseph Pombe Magufuli hayati atakwenda peponi moja kwa moja, na anaamini kabisa ni watu ambao walimtia nguvu na kumpa imani katika maono ambayo huwa anayafanya. Amezungumza na E-News ya EastAfricaTV, Bilionea Shillah.
Kuna watu walikuwa wanaona comment, mbona prophet au posti Magufuli haujaguswa na msiba? Magufuli alikuwa ni rais ambaye haogopi kifo. Ndio maana anaongea ni sacrifice maisha yangu. Rais Magufuli mara kadhaa nimeona alikuwa anamtaja TB Joshua. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anamjali sio kanisa tu la Katoliki, alikuwa anajali prophetic ministry. Kwa kwangu mimi bado nilikuwa nampenda sana.
Okay.
Wakati watumishi wengine walikuwa wanaiogopa corona, Rais Magufuli alikuwa haogopi kabisa corona.
Kwa upande wako sasa, Shillah, unadhani ni njia ipi sahihi ya kumuomboleza rais wetu kwa yale ambayo ameyafanya mpaka umauti ulipomkuta?
Njia sahihi ya kuomboleza yale, okay, sio Mungu, mimi Rais Magufuli ameniongeza imani
Okay.
kutokuwa waoga kwenye maisha.
Kuwa na imani.
Yes, ameniongeza kwa sababu Biblia inatuonyesha kwamba imani huwa haijatosha, huwa inaongezeka.
Okay, ulikuwa nayo ila ndogo. Okay.
Kuna kukua kiimani. Rais Magufuli kwenye utumishi wake alikuwa ni mtu ambaye ana imani sana. Anaweza akafanya vitu vya bajeti kubwa sana. Kwa na mimi mara nyingi kwenye maisha yangu nakuwa inspired na watu wa design. Mimi kuna vitu nafanya kwa mfano vitu unavyonikuta navyo. Wewe unaona mtu anamiliki marenji manini, umri wangu ni mdogo.
Okay.
Sasa Biblia inaonyesha wazi, Yesu anasema hekalu lilijengwa kwa miaka 40, litavunjwa kwa siku moja na litajengwa kwa siku 3. Ana minimize time. Rais Magufuli afanya vitu wonders ambavyo wengine hawakuvifanya, yeye akaja akavifanya.
Okay.
Kwa kuishi nitamuenzi Rais Magufuli kwanza kwa kutokuwa mwoga kwenye maisha. Lakini Rais Magufuli ametengeneza ajira kwa watu. Mimi kama mfanyabiashara, unaona unapita Sinza, unaona mabiashara. Kwa maana mimi nitatengeneza fursa nyingi kusaidia vijana. Rais Magufuli kwa ajili maskini. Maisha yale ni kama maisha ya Yesu. Kwa maana nyingine na mimi nitamuenzi Rais Magufuli kwa kuhakikisha natengeneza fursa ambazo zinagusa sana watu walio chini. Kwa maana nyingine Rais Magufuli kwangu mimi naongea hapa kama mtumishi. Naongea ukweli bila unafiki. Mimi sio mnafiki. Magufuli amenijenga kiimani, sio muoga.
Okay.
Kwa hiyo hata afe na ugonjwa gani, Biblia inamtetea, kufa ni faida.
Okay.
Kwa maana nyingine hata kwenye Biblia kuna manabii waliumwa miguu wakafa. Kwa mtu ambaye ana imani katika Kristo, ukishakufa ni faida.
Okay.
Kuishi ni Kristo, ni kwa Kristo. Kufa ni faida zaidi. Maana yake sisi tukishakufa tunaamini tunaenda kwenye maisha ya starehe. Unaambiwa mtu amekuwa mgonjwa kwa miaka 10. Maana yake kuwa anajisacrifice kweli kweli, kupambana. Anaingia kwenye misafara kumbe akiwa anaumwa. Saa zingine ndo anapata faida zaidi kubwa. Kwanza apate mateso, pili of course mtu ambaye mimi naamini anaweza kaingia mbinguni. Tunasemaga huwezi kujua ameingia wapi. Kwa sababu sisi hatuangaliagi mabaya mangapi umefanya. Tuangaliaga umefanya wema gani. Mtu ambaye amemwamini sana Mungu to the extent avae barakoa au afanyeje, yani ni nzuri sana. Yani imenijenga.
Imani yako inakuonyesha anaweza akaingia.
Yani Magufuli inaonekana angeambiwa kipindi ingekuwa cha Yesu, angeambiwa tembea juu ya maji. Angetembea, kwa sababu wewe unaonaje watu, unaona mtu anakufa na kitu hiki afu wewe uogopi. Sasa maana yake kwa ufupi Magufuli ameacha historia kwa watu wa imani. Yaani amekuwa vile utafikiri alikufa nabii. Ameacha ya kiimani. Mimi nabezi kiimani kwa sababu mimi ni mchungaji. Sibezi sana, sio wao alifanya hiyo inakuwa siasa. Na wachia kwanza wanasiasa sana. Mimi nabezi kiimani, mimi kwangu nimejifunza sana. Katika kitu kwanza kipindi niko kwenye siasa nashindwa kumgusa nacho Magufuli. Naona tu kwenye corona kwa sababu nikimgusa waumini watasema yaani unazidiwa imani na rais wako. Kwa hiyo unaogopa corona. Kwa of course Rais Magufuli mimi kwangu nimeumia na msiba. Kuna mambo mengi, mimi nimekaa kota za polisi. Kama unavyoona babangu sijui ni kipindi hicho sasa hakuwa kubwa. Kwa hiyo zile kota za Tazara ilikuwa ukienda Buguruni unakaa kwenye foleni. Kwa hiyo unavyoona daraja, unajua tu ukweli unausema tu. Yani unakaa kama ni mtu ana mimba atajifungua pale pale. Lakini sasa hivi unapita juu. Kuna vitu ambavyo amefanya tunasema ni vizuri sana, na mimi huwa sinaga unafiki kwenye imani, miundombinu. Alikuwa ni mtu ambaye mtu anajenga vituo vya afya sijui 300 na ngapi. Kuna ukweli tunasema kwa ameokoa roho za Watanzania wengi sana.
Haijalishi yapo maneno ya kisiasa ambayo watu kila mtu anaweza kumpiga jungu la kwake. Lakini hamnaga mtu mzuri. Yesu mwenyewe aliambiwa ni mchawi. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akawa mzuri kwa kila mtu. Ila kwa mimi naongea hapa kama prophet. Kuna vitu viko wazi, nimejifunza mimi hapa binafsi, kuna imani.
Amekuongezea rais?
Ameniongezea rais impossibilities. Alafu anafanya kitu kwenye ulimwengu wa kiroho tunasema.